Sana akaogopa.
Akamtazama sana akaogopa.
Kuna nini Bwana?
Akasema, Bwana, kuna nini?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Akamwambia, sadaka, maombi yako na sadaka yako imefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unapotoa sadaka ovyo ovyo bila kuhesabu, inakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ni kama umekopesha Mungu. Wakati utalia tu, Mungu atatumanisha mtu alete zile pesa. Bwana Yesu atukuzwe. Akamwambia, sadaka yako na maombi yako. Sadaka, umesikia maombi yako peke yake? Sadaka yako na maombi yako imefika juu na imekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mungu amekumbuka nini? Hebu soma. Mungu amekumbuka nini sasa? Soma hapo, endelea.
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Ukamwite Simon aitwaye nani? Petro. Sasa sikia, sadaka ya Kornelio inatumanisha roho kwa Simon na Petro anakosa. Wasikiza, sadaka yako na kupiga kwa madhabahu ina uwezo wa kutumanisha roho kwa mtoto wako na imtoe roho iliyo ndani yake na apate kuwa mwerevu shuleni. Kwa nini wachawi wanaenda kwa madhabahu ya waganga wanaweka dhabihu, inatumanisha roho iko kwenye ndoa hata ufutwe kazi? Hello? Hello? Kama unanipata? Kwa nini wachawi wanawashinda? Na mchawi utampata asubuhi, wanaendanga asubuhi na time. Lakini unapata Mkristo saa 6 ni hapo. Anaenda kanisani. Watu wako kweli? Hakuna watu. Anataka kubarikiwa huyo mtu. Kwanza kitambo afike hapa, amesengenya ndiye afike hapa. Alafu anakuja, ni wewe, ni wewe tu Bwana. Kuna mapepo wawili wako hapa, wanakaa hapo. Na mchawi wako ameamka saa 11 sharp, ameambiwa saa 12 uwe kwa madhabahu ya mganga. Akiamka na kuku, wewe umeamkia kwa sufuria, mtafanana. Ndio kuje Mungu Baba, bariki watoto wangu, amen. Umeenda kazi. Na huyo mtu ameamka 6 na sadaka yake kwa mkono, akaenda kwa madhabahu ya mganga, akafika, akaweka kwa madhabahu ya mganga, akataja jina lako la pili na akasema, sikiza mahali huko fulani na kufuta kazi, natuma roho. Kisha madhabahu ya mganga, unasikia kichwa umeenda kazini, unaambia kazi hakuna.